Wana bwana, Ahli jana naona wamekamilika. Maana hilo ndio jambo ambalo tunaweza tukaanza nalo ili tuone tunamna ambavyo kama wanataka kututisha fulani hivi katika ardhi yetu nini na nini na nini.
Yeah. Wewe uogopi?
Alafu namna gani? Mimi shtuka jana nilipoona nili
Kuna analogopa Tunu?
video.
Tunu.
Tuna unaogopa.
We
Mwandamizi huyu.
Ya.
nilivyoona video ile jana nimeshtuka.
Kwa yale mapipa kaka, unaachaje kuogopa?
Mapipa mpaka ya kubebea mabarafu katika ardhi
Watu wapo serious.
Watu wako serious.
yetu.
Mara ya mwisho timu iliyokuja na mapipa ilikuwa ni Recreativo Club de Libolo kutoka Angola.
We lazima
Wakati wanafanya mazoezi Gymkhana, mnyama alifanya moja ya mikakati adhimu sana. Akahakikisha yale mapipa ya kupoza miili ya wachezaji yanapotea katika mazingira ya kutatanisha, ili mara baada ya mazoezi wachezaji wa Libolo wakose mahali pa kupoza miili yao.
Unaona shughuli.
Sasa Al Ahly nao ameingia kwenye ramani ya vita ile ile. Atatoboa?
Hilo ndio swali.
Inawezekana.
Sasa jisogeze hapa ili mambo yaende sawa.
Ala.
Mkongwe huyu mteketeke aweze kupata nafasi na yeye ya kuketi hapa.
Mkongwe mteke tena.
Kiungo mkongwe Ahli umewaona ndugu yangu? Wamekuja kamili gado.
Eh? No, wamekuja vitani bwana. Wao wamekuja vitani, wanajua kabisa.
Vitani. Wanaonyesha namna gani ambavyo wako serious.
Of course, na wanajua hapa ni eneo gani. Walishakuja hapa mara mbili wakachezea, washachinjwa hapa mara mbili, lakini kiukweli ni kwamba kila timu inatakiwa kuja kwenye, inapokwenda katika kituo inatakiwa kuwa kuna plan.
Shachinjwa sana.
Hata Simba watatakiwa kwenda hivyo. Usione Ahly kuja, hata Simba wanatakiwa kwenda hivyo.
Wanapaswa kwenda hivyo.
Yeah.
Yani waende Misri na mapipa na vitu vyote yani ambavyo wamekuja navyo.
Mimi binafsi naona ni uoga.
Vipi
Simba na Al Ahly ni klabu rafiki. Na urafiki wao ulianza tangu mwaka 2003 wakati ule Simba Sports anaenda kukabiliana na Zamalek. Kipindi Zamalek tayari ni mabingwa mara 5 wa bara la Afrika, Al Ahly ni mabingwa mara 2 peke yake.
Kumbe familia wa.
Familia kabisa. Al Ahly alikuwa ni underdog sana mbele ya Zamalek 2003. Na moja kati ya watu waliopokea msafara wa Simba chini ya Kassim Dewji kipindi kile, katibu mkuu wa mnyama, walikuwa ni uongozi wa Al Ahly, na wakapatia ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba ule ushindi wa hapa wa mnyama wa 1-0 unawawezesha kupata matokeo mazuri pale. So huu ushirikiano wa Al Ahly na Simba ulianza muda mrefu, na mara baada ya kukutana mara kadhaa kwenye michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeshuhudia mara kadhaa viongozi wakikutana. Kipindi cha uongozi wa Barbara Gonzalez akiwa kama CEO, uswaiba wao na Al Ahly ulizidi kuimarishwa. So leo hii hapa wanapokuja kwenye hali ya mashaka namna hii, Al Ahly inaleta sintofahamu. Ule uswaiba
Ndio maana nikasema huo ushirikiano unaozungumza MC ni
Hapana.
ni urafiki wa
ushirikiano wa aina gani?
Hebu hapana.
mashaka.
No, hebu jaribu kuangalia. Hili ni shindano bwana. Sasa mambo mengine, protokali nyingine za mashirikiano kwenye nyanja nyingine za hivi, unajua wana dakika 90 pale, sio?
Sasa kama sio mashindano, urafiki baina ya mnyama na Al Ahly, kama hata kwenye diplomasia tu ya mapokezi ya kawaida haupo, misingi ya urafiki unakuwa kwenye nini mkuu?
Sijakuelewa.
Kama unasema haya ni mashindano, Al Ahly sharti abebe hadi maji yake ya kunywa.
No, chief. It's a plan.
Uaminifu hapo ni sifuri.
No. Hapana. It's a plan. Hizo ni plani za football. That's a game plans. Sio? Tuna hii mechi tunaiendea hivi. Hii ni mechi ni lazima tufanye hivi. Sio kitu cha ajabu. Hatuhitaji kunywa yale maji kwa sababu ya kwetu sisi tunayaamini.
Uoga tu mzee wangu.
Hapana, usifanye hivyo. Wanapotoka wali. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa huwezi kumlazimisha kuamini kile ambacho kiungo wewe unakiamini.
Ngoja tu. Wewe unakumbuka Ujerumani wanapokwenda Brazil? Sio?
2014.
Unakumbuka? The plan it was since maandalizi ya World Cup jinsi yalivyokuwa yanakuja, sio? Wakatengeneza kijiji chao, wakatengeneza kila hali ambayo unaiona ambayo itakuwa ina weather kama wako nyumbani Ujerumani. Sio? 2000 na ngapi?
14.
1994 wakati Brazil hawajachukua ubingwa wa dunia. Hawakuchukua ubingwa wa dunia since 1970. Wakasema safari hii ni ya kwetu. Plan 6 months before Marekani, na wakafanya, wakachukua hoteli ya kwao, waachane zile hoteli walizopangiwa ya kwao, kila kitu wamefanya wao na kwenda kuchukua ubingwa. So hivyo hiyo ni huo ni mipango mikakati kwamba bwana tunataka sisi eneo letu hivi, tunataka tuwe safe, tusitake visingizio vyote, tutengeneze mazingira haya. Sio swala la uoga, hapana.
Kuna issue mbili hapa mmezikuta Jemedari na Jeff. Swala la uoga na plan ya timu kama timu. Ahli jana wamekuja wamekamilika kila idara. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa.
Kwamba Ahli waoga.
MC anaona hilo kwamba ule ushirikiano wa Simba na Ahly uko wapi sasa kama wanakuja kamili gado namna ile, inaonekana kuna uoga.
Yeah, na of course let's tufanye kazi kwenye assumption ya usahihi wa kauli ya MC Paul. Uoga, Uswahilini tunasema uoga wako ndio akili yako wakati mwingine. Kwamba uoga sio kitu kibaya as such. Unajua leo hii hata Marekani unaposikia kwamba wana budget ya dola trilioni 700 ya ulinzi ni kwa sababu ya uoga, sio kwa sababu ya kitu chochote.
Ya usalama.
Ukisikia mtu anasema kwamba Russia ndio wana the best air force duniani ni kwa sababu ya woga. Sio ukiwa una woga utakuwa kama zile nchi za Scandinavia ambazo hazina hata jeshi kama Iceland.
You get the picture?
Maana hauogopi. So the smartest people in this world wanaishi kwa woga. Hata kuna wale watu mtaani unakuta mtu yuko makini sana na maisha yake, wenzio wanamcheka, wewe unaogopa, wewe muoga wa maisha. Huo uoga wa maisha ndio unakuwa kitu ambacho eventually kinamuokoa.
We muoga.
Kwa hivyo uoga sio kitu kibaya. Na leo hii the best teams za Afrika hapa, ukienda kuangalia Mamelodi Sundowns au Ahli wenyewe, hawaendi kucheza sehemu ambako hawajui hiyo sehemu ikoje, hawajui hali ya hewa ikoje, hawajui, yani huo ni utaratibu. Kwa hiyo uoga ni kitu kizuri.
Lakini ukiangalia kwa upande wa Ahly nao wamekuja kamili gado.
Wenye magodoro, wenye mapipa, wenye miko, sio ile ya miko mwiko nyuma, miko yao,
Wenye masufuria, miko, yani vyovyote vile, maji, vyakula, kila kitu unachokijua wewe wamekuja nacho.
maji vipi ya kunywa.
Hawa jamaa hawataki mchezo.
Da.
Wamekamilika kila idara. Kwa hiyo hayo ni kwa hapa nyumbani. Kimataifa?
Kimataifa ni mwendelezo wa taarifa za usajili na tetesi ambazo zinaendelea. Tutamulika huko kwa kila ambacho kinaendelea, lakini vipi urejeo wa baadhi ya wachezaji kwenye vilabu vyao kuelekea michuano ya ligi mbalimbali, ligi kuu ya England, lakini ligi pia ya Bundesliga na La Liga pia.
Sawa, karibu sana mwanamichezo, tuende sote mpaka 6 kamili.
Hii.